Zig Ziglar amewahi kuandika kwamba mtazamo wako unaweza kuwa chanzo cha furaha au mateso. Akamalizia kwa kusema chagua vizuri. Leo nataka nikukaribisha katika somo hili ambalo tutaangalia au tutaongelea mtazamo. Nitaongelea jinsi ya kubadili mtazamo na mawazo mabaya. Unajua mara zote tunaweza kuwa kuna kitu kizuri kinaendelea kwenye maisha yetu, lakini ghafla kitu kile kikaharibika. Kilichoharibu nini? Kumbe wewe ulikuwa una mtazamo mbaya, wewe ulikuwa una mawazo mabaya kuhusiana na kitu hicho. Ni kama vile sasa hivi kuna watu wana mawazo mabaya kuhusiana na pesa tu, pesa hizi hizi ambazo zinaweza kubadilisha maisha, lakini kuna watu wapo wanaamini kabisa kwamba money is the source of all evil. Yaani wanaamini kabisa kwamba pesa ndio chanzo cha maovu yote. Kweli kabisa wapo watu wanaamini hivyo kwamba, kwa hiyo mtu kama huyu tayari anajiweka mbali na pesa, kwa sababu hata kama pesa zitakuja kwake, anaamini pesa ni chanzo cha nini? Cha uovu wote. Lakini mimi naamini kwamba waovu ni watu, na wakiwa na pesa utawajua vizuri waovu, na wengine hata wakiwa hawana pesa ndio waovu zaidi, si ndio? Mtu mmoja akauliza, kwani kwenye jamii za watu matajiri na jamii za watu maskini unaweza ukapata picha, sawa? Kwa maeneo labda unaweza ukataja pia kwamba jamii za watu maskini na jamii za watu matajiri ni wapi kuna matukio ambayo ya ovyo, ya kuibiana, ya kuuana, kuchomana visu, kubakana, yani matukio yale ovyo ovyo yale kwenye matajiri au kwa watu maskini. Basi ushajua money is the source of all evil, si ndio? Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, H1 Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana. Wale wageni tafadhali subscribe, bonyeza na alama ya kengele tunaita bell notification. Wakati nafanya opening nikajikuta nimechokoza kama kaji topic fulani ambako ni kapana pia sana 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 kuhusiana na watu wanaofikiria kwamba pesa ndio chanzo cha uovu wote, kwamba they tend to believe that money is the source of all evils. Sawa. Lakini how true is that? Nikatoa mfano kwamba ukienda kwenye jamii za watu matajiri, wana hela zao, umeshasikia makesi kesi ya ovyo ovyo, ni vitu vya kijinga jinga kule? Hakuna. Lakini ukienda kwa watu kule hawana. Yaani ndio wanakaa wanaiangalia simu ya huyu, huyu si amefua shati lake zuri kaanika, halipo, limepitiwa. Yaani vile vitu vya ovyo ovyo tu, unaona? Lakini hawa wakipata pesa wanaacha tabia hizi za kijinga. Tuongee ukweli, pesa ni chanzo cha tatizo au wenye matatizo ni watu wenyewe? Maana kweli kuna usemi kwamba jua nini, pata pesa tujue tabia yako. Hiyo ipo hiyo. Kwamba kuna mtu akipata pesa ndo mnamjua yeye ni nani. Lakini kuna sehemu nyingine pia, sio mimi ninapata pesa, kwamba mimi nikipata pesa ndo unajua tabia za watu wanaonizunguka zikoje. Utajua masnitch wengi kiasi gani, utajua watu kujipendekeza wengi kiasi gani, na ukijifanya kama hela zimeisha tu unaona watu wote hawapo, na umejifanya tu zimeisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. So, hii yote inachangiwa pia na mtazamo. Una mtazamo gani kwenye maisha unayoishi? Una mawazo mazuri au mabaya kiasi gani? Lakini kwa sababu watu wengi tumekuwa au watu wengi wamekuwa na mtazamo mbaya na mawazo mabaya. Yaani wanawaza vibaya, wana mtazamo mbaya, kwa hiyo unakuta inaenda inawarudia wenyewe, mwisho wa siku wanaanguka, hawafanikiwi, wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu kwenye maisha yao. Sasa leo hii nataka tuangalie unawezaje kubadili mtazamo huu mbaya. Na hii sio kitu kibaya, yani sio kitu kibaya kwa maana kwamba kama unataka kuijadili ili utatue, sio kitu kibaya. Ni kitu kibaya kama utakataa kwamba mimi sina hiyo. Kila mtu kuna kaeneo fulani huwa anatend kuamini negative negative. Hapo ndo nataka tupashughulikie leo, tupashone vizuri. Sawa. Jambo la kwanza nimesema, cha kwanza kabisa, kwa sababu vitu hivi vinatofautiana au mawazo yanatofautiana au mitazamo inatofautiana, hebu wewe fanya kazi ya kutafuta mtazamo wako mbaya wewe ni upi, au mawazo yako mabaya wewe ni yapi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utambuzi. Tambua mawazo mabaya kwako ni yapi. Ukianza kwa kutambua na kujua, kuna nukuu inasema kwamba ukilijua jambo basi umeshalitatua nusu yake. Kwa hiyo kabla hatujaenda kutatua tatizo hili ambalo tunataka kulitatua leo, hebu tulitambue kwanza. Tukishalitambua tukaliweka pale mezani kwamba aha, mimi bwana sijidanganye, nakaa mwenyewe kwenye kioo najitazama, mawazo yangu mabaya mimi ni hili, na mtazamo wangu mbaya haswa ni huu. Ukikaa utaviona hivyo vitu. Sawa, twende kwenye hatua ya pili. Umeshatambua, tunaenda kutatua. Jambo la pili unafanya nini? Avoid negative self-talk. Epusha kabisa kujiongelea vibaya au kujisemea vibaya. Kwenye kujisemea vibaya, hizi ni story ambazo sisi watu tunapiga na ile hizi ni story watu tunapiga na ile sauti ambayo iko ndani yetu. Kuna kasauti fulani wako ndani yetu. Unataka kufanya jambo, kanakwambia mwanangu huwezi.
Afu unakasikia wewe peke yako tu. Vizuri sana, na inakuingia, jamaa anamaanisha nini? Unaanza kujishtukia, unaanza kurudi nyuma. Anakwambia acha kabisa, yani hata usifikirie, achana nayo, tuweka tafuta issue nyingine ya kufanya leo. Lakini ulitoka nyumbani tu na morali unakuja kufanya, unafika tu hapo mlangoni unaambia mwanangu, hii issue yenyewe utaweza. Umeona watu waliokuja kushindana. Sasa hii sauti wewe ndio tu tunaweza kuizimisha. Baada ya kuisikia, na utaisikia, je, wewe unasema nini kuhusu wewe mwenyewe? Unakubaliana na sauti hiyo? Au na bana nyamaza wewe. Wewe nyamaza, niache mimi nikafanye. Tutajua huko huko. Hujui, utajua hujui, poa, kama nitajua sijui na wewe ndio tutajua huko huko, wewe twende. Mimi nafanya, nishaamua kufanya, nafanya. You see? Unajiongeleaje wewe mwenyewe? Watu watasema sawa. Hawezi kitu chochote ile. Namuona tu kaanzisha channel ataweza? Wao wamesema sawa. Kwa nini unachukua mtazamo wao unauingiza kwenye mtazamo wako? Wewe unasemaje kuhusu wewe mwenyewe? Hiyo itamaanisha sana kama utapiga hatua au utakwama. Wewe mwenyewe unafikiria nini kuhusu wewe mwenyewe? Watu wataongea, lakini mimi nasemaje? Naweza, nitafanya, nitafanikiwa. Chukua hiyo. Jambo la tatu ambalo linaweza kutusaidia kubadili mtazamo au mawazo mabaya kwenye maisha yetu, jifunze kutafakari na kutathmini ukweli. Kwenye kutafakari hapa tunaweza tukaongelea vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba uwe mtu wa kutoamini kitu eti kwa sababu umekisikia, kama hivyo watu wamesema na wewe tayari kinakuchukua. Lakini uwe mtu wa kutafakari, unatathmini kwa kuzingatia ukweli. Yaani jiulize, ukweli na uhalisia wa jambo hili ni upi? Chochote kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, just ask yourself kwenye ukweli. Wanaweza wakaja watu wakaleta fitna tu, wakaja kukwambia jambo kuhusu mtu fulani ambaye wewe unamfahamu vizuri. Badala ya wewe kureact au kutoa maamuzi fulani ambaye inaweza kuwa mbaya ukayajutia baadaye au watu wengine watajutia baadaye, jipe muda wa kutathmini, wa kutafakari, wakati ukireflect kwenye ukweli zaidi, yani ukweli wa hili jambo uko vipi. Tafuta ukweli. Na ukiweza kwenda namna hiyo, basi vitu vingi sana vinaweza kukaa sawa na utajua ukweli, na ukijua ukweli utakuja kugundua kabisa kwamba kumbe kuna watu walikuwa wanajaribu kukugeuzia picha, kukuwekea upside down. Sawa sawa. Kitu kingine cha nne, ili uweze kubadili mawazo mabaya au mtazamo mbaya, epuka upweke au kuwa idle mara nyingi zaidi. Kwa sababu, na kwa nini nasema hii? Kwa sababu kuna baadhi ya watu kwamba kitu fulani kikitokea ambacho kinamfanya sasa awe na ule mtazamo mbaya, awe anafikiria mawazo mabaya, anapenda kujitenga na kaa peke yake. Kitendo cha kukaa peke yake, kale ka sauti kanaanza kumsemesha, yani mwanangu bwana hata ungejiua, kwa sababu unajua ungekuwa waziri tungekwambia haba ujiuzuru, lakini sasa wewe hata sio waziri. Kwa hiyo issue ni noma hapa mtaani kwenyewe utapitaje? Jiue tu mwanangu. Unaanza kufikiria lakini si nikiishi. Yaani huwa wanasema hivi kwamba siku ukiwa na tatizo unajiona umekuwa kama tembo yani. Unahisi kila mtu anakuona tu wewe yani. Wakati watu wana mambo yao pia wako busy. Lakini kwa sababu wewe una jambo, sio unaona kama kila mtu anakufikiria wewe. Kwa hiyo jiepushe na kukaa peke yako au tafuta kitu cha kufanya, jipe shughuli, huwa unafanya fanya vitu, usikae kae idle, usikae kae peke yako, kwa sababu labda nikaa peke yangu, hiyo ni umeshajijua kwamba this is my weakness, nikaa peke yangu naanza kufikiria, kuwaza vitu ambavyo havinisaidii kitu chochote, then change that, kwa sababu umuhimu wa kujifahamu na kujitambua ndio huo, kwamba ni kujua yale mapungufu yako, kwamba bwana mimi nikikaa tu peke yangu na najiletea shida. So jitahidi. Kitu kingine jiwekee malengo madogo madogo ambayo yatakusaidia kuweza kujifuatilia. Ninachomaanisha ni kwamba wakati mwingine malengo makubwa inaweza kawa vigumu, si ndio, ambayo inahitaji labda kufanikiwa, labda uwe na hiki, niwe na pesa nyingi, nifanye hiki. Lakini kwa sababu labda unakuwa umeshuka, umeanguka, upo chini na hauna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, jifunze kutengeneza malengo madogo madogo. Jiwekee malengo madogo madogo. Kwa mfano, labda kulala kwa wakati, kuamka kwa wakati, kuhakikisha labda pia unakula chakula kwa wakati, kuhakikisha labda unasoma kitabu. Kitabu kinaweza kuwa lengo, unasema sasa nitasoma kitabu mara 3 kwa siku au mara 2 kwa siku, muda fulani na muda fulani, ili kujiepusha na ile kukaa peke yako na kuanza kuwaza. Sawa? Haya malengo madogo madogo yatakusaidia kuanza kujifuatilia, lakini amini usiamini, ni malengo madogo madogo ndio siku zote huwa yakiungana yanatengeneza lengo moja kubwa sana. Huenda wewe sasa hivi kwa unafanya tu vitu vidogo vidogo, lakini ninachotaka uvifuatilie, yani ukivifuatilia ndio unakuja kutengeneza ile chemistry yenyewe sasa, sawa, ya kuja kuwa mtu ambaye unaweza kuja kufanya kitu kikubwa na usiumizwe na chochote kingine au kuwa na ngozi ngumu. Sawa? Cha sita, Jifunze kutokana na makosa. Kujifunza kutokana na makosa maana yake ni kwamba kilichotokea, kama ni tatizo fulani, either ulilisababisha wewe au ulisababishiwa, usiendelee kuishi katika njia ya lawama, kulaumu watu wengine au kujilaumu mwenyewe, bali jaribu kutazama kwa makini na kuangalia kwa nini ulianguka, au kama ulisababishiwa na mtu mwingine huo mwanguko, basi angalia kwa nini ilikoje kwaje mpaka akanisababishia. Nifanye nini wakati mwingine ili watu kama hawa wasinisababishie, au nifanye nini ili wakati mwingine mimi nisiweze kuanguka. Ni muhimu sana kuangalia na kuzingatia vitu kama hivyo, kwa sababu itakusaidia sana. Makosa yanaendelea kutokea, ila kama tutakuwa watu wa kujifunza, tutaweza kutatua makosa mengi zaidi na tutaishi maisha mazuri sana baadaye, kwa sababu hilo tunakuwa tumejijengea vizuri. Sasa kitu kingine ambacho ni cha mwisho cha saba nilichokuandalia leo, jitahidi kupata usaidizi wa kijamii au usaidizi wa kitaalam. Ukiona kwamba tatizo limekuwa ni kubwa, yani umeshagundua nina tatizo. Kuna watu wapo sasa, huwa watu wengine wanakuja kwangu ananiambia sasa, bro, nimejigundua mimi nina tatizo, kwa sababu naweza nikapanga hivi hata mwaka mzima sifuati, sifanyi. Nikipanga inavunjika, napanga tena inavunjika. Mtu anakuja sasa hivi nifanye nini au nakosea wapi? Unaona? Huyu kwanza ametambua kwanza ana tatizo, ina maana akachezea vizuri ile rule number 1 au ile point ya kwanza kwamba utambuzi. Baada ya utambuzi sasa akagundua kwamba ndio kashatambua lakini hawezi kulitatua mwenyewe. Basi tafuta msaada kwenye jamii. Ikiwa ni kwenye familia, una mtu ambaye unaamini kwamba huyu kutokana labda na experience yake ya maisha anaweza akanisaidia, muone huyo. Au kama hayupo huyo, basi tafuta wana saikolojia au watu wengine ambao wanaweza kukusaidia kutatua jambo kwa kuliona katika engo nyingine na wakaweza kukupa mtazamo mwingine ambayo itakusaidia wewe sasa kutibu tatizo lako la kuwa na mtazamo mbaya na mawazo mabaya, na ukaanza kuwa na mtazamo ambao wenye tija zaidi na wewe. Kipi ambacho wewe umejifunza katika mambo 7 ambayo nimeshare leo hii? Niandikie chini kwenye comment section. Mpaka wakati mwingine tena, till next time, bye bye.